Kwa wale ambao walikuwepo pale 7, nafikiri mnakumbuka ni tatizo nilikuwa nayo ilikuwa ni respiratory fistula ambayo ilisababisha tundu kwenye njia ya hewa. Nilikuwa Bugando kwa muda mrefu, alafu baada ya pale kwikwi ilinianza. Ilikuwa kwikwi ambayo yani inaanza kukata hata nusu haishi, lakini inarudi. Ikirudi inaanza kukata wiki nzima haijakata. Nimehangaika kwa muda mrefu, lakini baadaye sasa nilianza sasa, kwa sababu hospitali nikienda hospitalini wanasema hakuna dawa ya kwikwi. Kuna kipindi nilipata wazo nikaingia kwenye internet nikatafuta njia ya kuzuia mambo ya kwikwi. Nikapata dawa, karibu dawa aina tatu. Dawa moja inaitwa chlorpromazine. Ile dawa nilimpewa, lakini kutoa hospitali ile dawa lazima uwe na barua kutoka hospitali, lakini nilikuwa sina barua. Dawa sio kwamba ina gharama, ni 200 tu kidonge kimoja, lakini huwezi kupewa bila barua hospitalini. Sasa kipindi kile kuna pharmacy Kigoma, niliongea na mtu akanipa bila barua. Lakini tatizo ile dawa ukitumia, yani kidonge kimoja ni kitu 25 milligrams, lakini unakata nusu yake. Siku ya kwanza nilisahau nikakunywa ile dawa yote, lakini mke wangu anaanza akathibitisha. Ilikuwa Jumapili, tunajiandaa kuja kanisani. Nilipokuwa meza ile dawa, usingizi nilipita na usingizi. Mpaka yeye anasema kwa alikuwa nafikiri kwamba nimekata kuja hospitalini kanisani, lakini ile dawa inalewesha. Nililala mpaka alipokuwa anakuja anarudi nyumbani alikuta kwa nimelala. Pamoja kwamba ilinisaidia, lakini tatizo ni usingizi. Baadaye nikaanza kutafuta, nikapata nyingine inaitwa Baclofen. Nikitumia inanisaidia, hainileweshi. Sasa kama wiki moja sijatumia, na kweli tokea jana waliokuwa karibu na mimi hata leo asubuhi waliona kwamba kuna kitu inanisumbua. Naongea kidogo maneno yanakata. Naongea kidogo maneno yanakata. Lakini sasa hivi nimekuja hapa mbele kuomba. Nimeomba kidogo, lakini hewa imekata karibu dakika moja ghafla. Watu waliokuwa hapa mbele lakini wanaona kama nilivyokuwa nahangaika. Na namkumbuka huyu nilimshika kichwa hivi, huyu hapa. Sasa nilikuwa natafuta njia ya kupita kwa sababu nilikuwa nimebanwa kabisa. Hewa ingi na sijui nifanyeje. Nikapata nafasi nikafika pale, nikainama. Nilipoinama tu ile hali ghafla imekata. Sasa hivi yani mpaka sasa hivi nasikia tu kwamba kifua kimebaki chepesi.
Weka makofi. Mpe Yesu utukufu. Ngoja nikwambie,